Fedha zote za kijiji, mhasibu wa kijiji, accounting officer ni mmoja na ni mtendaji wa kijiji ambaye ni wewe. Je, shilingi ngapi imetumika hujui? Ajue nani sasa? Unasema wao uelewi. Nani aelewe? Wewe ndio uelewi sasa.
Chako kiko
Na nilisema siku ile mimi huwa sitafunagi maneno yani. Mimi siwezi kwenda kusemea pembeni. Wewe bana umetoa hela shilingi ngapi mpaka leo hujui? Na wewe mkwambia uandae taarifa. Na unajua sisi tunakuja. Kwa hiyo ulifikiri unakuja kucheza? Au kuna ugumu wa taarifa, kuna mtu anakunyima taarifa?
Yaani taarifa ndio ile nakwambia ni kulikuwa na tatizo. Kuna taarifa nyingine nakwambia nipeni taarifa utawagumu.
Anakupa nani? Wewe si ndio umetoa benki? Tumekuuliza shilingi ngapi umetoa benki huna? Wewe si unasema mradi huu una shilingi fulani, lakini mpaka sasa nimetoa kiasi hiki, mchanganuo wanao hawa hapa.
Yaani
Wewe yako mwenyewe huna, anakuhamisha nani? Anatoa hela benki nani?
netoa hela benki mimi.
Sasa wanayekuhamisha wewe nani? Au unajikwamisha mwenyewe? Sio nataka tujue hapa. Umepokea shilingi ngapi? Umetoa shilingi ngapi mpaka leo iliyotoka benki? Huna, unasema mtu anakuhamisha nani? Kama sio mwenyewe. Sasa sikiliza bwana. Kwa hiyo swala la hela, asubuhi kesho tunahitaji hiyo taarifa. Asubuhi kesho tunahitaji hiyo taarifa. Tukipata saizi hiyo ripoti yako kutupa sawa. Sio maneno, ripoti yetu iliyosainiwa.
Sawa.
Tumetumia shilingi ngapi na ibaki shilingi ngapi na kazi gani zilizofanyika. Tunahitaji hiyo kazi leo ufanye.
Sawa.
Kesho asubuhi sisi tuipate. Hilo la kwanza.
Sawa.
La pili, injinia ametoa maelekezo mengi sana. Na tulipokuwa tunakagua tumeona vitu vingi sana, si ndio?
Yeah.
Moja hivyo vitu tumesema kuna kazi hizi za kurekebisha hizo ndani huyu bwana.
Yeah.
Sasa kazi zilizopewa maana yake unatakiwa utoe maelekezo kwa mafundi. Kuna fundi yuko hapa, fundi ile milango, fundi yule haipo hapa leo.
Sawa sawa.
Lakini unampa maelekezo hayo, si ndio? Lakini injinia akasema tena kule kwenye kile choo kule, si ndio? Akasema kile choo kuna vitu vya kufanyia kazi, hata maeneo yaliyokatwa vibaya, katwa vizuri, aiganisha vizuri, si ndio? Kazi ni ya wiki moja. Lakini tumesema ukifanya mchezo wiki mwezi mzima utatumia hapa. Si ndio? Tusifanye kazi eti kwa sababu kuna fulani anakuja kukagua. Ah ah. Yaani si wenyewe tufanye kazi kama cha kwetu. Wewe sasa hivi unasema unatumia kwenye ofisi ya kata. Lakini ukumbuke serikali inapotoa fedha hizi ina malengo yake. Ugumu uko wapi? Au kuna ugumu fulani mzee unaopata?
Uelewa tu wanakijiji. Yaani kazi nyingi walishafanya siku nyingi tu kazi.
Unajua wewe, sikiliza wewe mzee. Kijiji mna kijiji anaolewa gani? Shida yani kijiji iko wapi? Tumesema siku ile wewe ndio fundi ameajiriwa na nani?
Ipo siku yote na
Yaani mtendaji wa kata, fundi anaajiriwa na nani?
Fundi anaajiriwa na serikali
Serikali gani?
ya kijiji yenyewe
Sasa kama akiharibu anatoa na nani?
na yenyewe serikali.
Sasa ugumu uko wapi? Sasa mimi nikija mimi nachojua ni wewe yani. Wewe kama una mtu wako mwingine utaniambia umefanya action gani? Yaani kwa mfano fundi anaharibu unasema mimi huyu namshangaa namsubiri tu engineer, lakini kitu unakiona kabisa kinaonekana. Lakini mtendaji wa kata tulikubaliana siku ile tukasema kazi zinazofanyika umsimamie ili kama kuna shida au kikwama watuambie, si ndio? Hii speed inatakiwa iende speed kubwa. Yaani tukicheka na hii speed tumefeli.